Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mwanamichezo, bye bye Simba katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Hili ndio bao ambalo lilizua tafrani na likawa limewaua kabisa Simba, na ushindi wao wa jana haukuwa na faida yoyote maana pamoja na kushinda Simba imebidi tu wapande asubuhi boti ya leo. Sasa sijui wataondoka na ya asubuhi ama ya mchana au ya jioni warudi Dar es Salaam, lakini mi kwangu haijanifurahisha hata kidogo.
Kwa nini?
Mi kwangu haijanifurahisha.
Kwa nini?
Haijanifurahisha tu. Haiwezekani bwana.
Kwa nini?
Waandaji wa mashindano ingalau basi tunaomba hivi hamna hata best loser?
Hamna.
Hamna?
Hamna.
Kuna kundi lina timu tatu?
Makundi yana timu tatu.
Makundi yote, makundi yote.
Makundi yote yana timu tatu tatu.
Timu moja ndio inakwenda.
Yaani ukipigwa game moja tu ndio hivyo. Na jana tulishuhudia michezo miwili, na mechi ya mwisho ilikuwa ni kati ya Simba Sports ambao waliteremka uwanjani dhidi ya Jamhuri, si ndio?
Yes.
Yes, dhidi ya Jamhuri, na Simba akipata ushindi wa bao 1-0. Hili lilikuwa ni bao la Simba ambalo lia hapa. Okay, hapana shaka yote takuja hapa tuliangaza, lakini matokeo yamekuwa ni hivyo. Simba amepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Jamhuri. Twende katika mchezo wakati tunajiandaa kwenda kuwasikiliza makocha wa timu zote mbili mara baada ya dakika 90. Uliotazama Simba jana Ni dhidi ya KVZ.
Dhidi ya KVZ. Yes.
Yes. Simba Sports ya Jamhuri.
Azam FC ndio dhidi ya Jamhuri. Yeah.
Nimechanganya mafaili hapa.
Sodakta, sodakta, sodakta.
Na hili lilikuwa ni bao la Simba hili.
Kiombo. Nelson Okwa kashaichwa nzuri ile imefika. Augustine, nafasi kwa Simba ndani ya kamba, akiwa anaomba msamaha kijana Michael Joseph anaofunga KVZ, anauweka kambani na kuwatanguliza Simba. Alinyanyua ile ikafika kwa Augustine Okwa, ikaenda kwenye kichwa cha bwana mdogo huyu under Trent Michael Joseph ambaye alikuwa katika kikosi cha KVZ kwa mkopo akitokea Simba na akiwa na mabao 7 katika ligi kuu ya Zanzibar. Tazama alivyouomba radhi mpira Augustine Okwa akamwekea kijana Michael Joseph.
Huo ulikuwa ni msumari pekee katika mchezo wa jana.
Msumari uliowapa furaha Simba.
Wana Simba.
Furaha, maana lazima upate furaha. Msumari uliowapa furaha wana Simba, lakini msumari yani neno umetumia neno zuri sana.
Wana Simba. Angalau wameiaga michuano na ushindi.
Angalau wamepata chochote kitu.
Angalau Angalau yani hawajatoka kapa. Angalau hawajatoka patupu katika michuano hii.
Kabisa, kabisa.
Maana ni kama michuano ambayo kiukweli imewasononesha sana wana Simba.
Ila Nasri, mechi ya Simba dhidi ya Mlandege FC na mechi ya jana, utofauti uko wapi?
No.
Mechi ipi Simba walicheza vizuri sana kati ya hizi mbili?
Mimi sijaona utofauti sana kwenye hiyo michezo yote miwili. Utofauti ni kwamba mechi ya kwanza walipoteza, mechi ya pili wameshinda, lakini hakuna ile mechi ambayo katika hii michezo miwili ambayo Simba labda wanasema sasa hapa wametuonyesha ukubwa wao, wamewadominate wapinzani wao kwa vile ambavyo sisi tunawajua, bado hawakutuonyesha hicho.
Yeah.
Na hata kwenye mechi ya jana nafikiri utofauti mkubwa ni goli ambalo amefunga Simba. Nafikiri kitu kingine ambacho watu walikuwa wanakiangalia ni kuwaona baadhi ya wachezaji ambao hawapati sana nafasi, alafu kwenye michuano kama hii nini ambacho wanafanya wachezaji wengine ambao injury ambazo zilikuwa zinawasumbua, nini ambacho wanaweza wakakiofa kama wanaweza kuwa fit kwa muda mrefu. Mojawapo ni mtu kama Okwa ambaye amepata time ya kucheza sana kwenye michezo hii miwili, na nafikiri changamoto yake itakuwa ni eneo analocheza na majukumu yake uwanjani. Ni ngumu sana kuyatoa majukumu kutoka kwa Chama alafu kuja kwa Okwa kwa kile kitu ambacho tumekiona kwenye anachoweza kukifanya kwenye michuano hii.
Alafu add hapo kwamba ameongezeka Saido kwenye kikosi, kwa hiyo kuna mtihani kwake kiasi fulani. Lakini pia ni tournament ambazo ni nzuri kiasi kwa mtu kama Akpan ambaye injuries zimemsumbua sana toka ajiunge na kikosi cha Simba.
Yeah.
Ameonyesha kwamba kuna kitu kiasi fulani anaweza akakiofa kwenye kikosi cha Simba. Lakini kitu ambacho nimekipenda ni kwamba goli pekee ambalo limefungwa na Simba kwenye tournament hizi limefungwa na kijana mdogo wa chini ya miaka 20 Michael wa kikosi cha Simba, licha kwamba alikuwa kwa mkopo KVZ kwenye ligi ya Zanzibar na ana magoli 7 kwenye ligi ya Zanzibar.
Michael, ndio.
Kwa hiyo ni moment yake nyingine nzuri kwamba ameifungia klabu yake goli pekee kwenye tournament hizi nzima za Mapinduzi kwa Simba.
Sawa. Winga, tusikie hisia za makocha pande zote mbili alafu turudi hapa tuendelee kuchakata mchezo huo.
Tuanze na Juma Mgunda kisha akifuatiwa na Amri Said Stam.
Mimi si binadamu kama binadamu mwingine, siwezi kukosea. Nilisema binadamu na vyombo vingine nikamwambia, nilisema nilichanganya mechi mbili. Nilikuwa najua ni mechi ni mbili, lakini kama ulikuwa katika status yangu kuna mechi mbili tumecheza, lakini ilikuwa pamoja na ile tuliyopoteza na hii. Kwa hiyo nilikuwa nazijua kwamba na kila kwenye group anatoka mtu mmoja, lakini binadamu kama binadamu mwingine, ndio nikateleza vile, ndio nikasema vile, lakini ukweli ndio huo, nilikuwa najua. Ningekuwa basi ni mtu ambaye akili yangu haina akili na kuja kwenye mashindano alafu sijui naenda kufanya nini. Huo ndio ukweli. Jamani, niliteleza kwa sababu nilikuwa najua mechi ni mbili, kwa sababu kila group zina timu tatu, mechi ni mbili. Sasa katika maelezo ndio niliteleza kidogo, mnisamehe sana na nisaidie kurekebisha hiyo, ili kijana grow vizuri. Hivi ambavyo anafanya sasa hivi ndio vizuri zaidi. Raha ya mchezaji ni kupata mileage ya kucheza. Anacheza kwenye ligi ya Zanzibar, kwenye KVZ nafikiri, na unaona hata ule uzuri aliokuwa nao ni kwamba kule kucheza ligi kumempa uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi kama mimi ukiniuliza, kwa sababu yuko kwa mkopo na sasa hivi uweze kusema kwamba nitamchukua aje acheze moja kwa moja Simba, huo ni uongo eh? Na utaki mchezo wa mpira, utaki uongo, mchezo wa mpira mchezo wa kweli. Kwa hiyo yule kijana nafikiri jambo lake linazungumzika kwamba kama ataendelea kupata zaidi ya miezi mingine 6 kuweza kucheza tena katika ligi ya Zanzibar, naamini kabisa uko mbeleni katika wale vijana ambao tunawategemea kwa kuwa ni sehemu ya timu mpya ya Simba, yuko kwenye macho yetu. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi anakwenda vizuri, yuko KVZ na naamini mazungumzo yake yanaendelea, na naamini kabisa ataendelea kutumikia KVZ mpaka ligi itakapomalizika. Tutaondoka kwenda Dar es Salaam kwa sababu kwanza mjue tuna maandalizi ya Champions League. Umenifahamu eh? Kwa hiyo pia imekuwa tunataka kutuchukulia Mapinduzi kama ni sehemu, kama ni kempu ya kufanya maandalizi ya Champions League. Sasa tumetoka, kwa hiyo tutaondoka haraka sana kesho hapa visiwani, tuende kuendelea na mipango mingine ya kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri na Champions League. Na nimejifunza vitu vingi tu, mashindano yote lazima ujifunza, kuna mazuri na mapungufu. Kwenye mpira hakuna mabaya, kuna mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri ambayo yameonekana kidogo tumefanyia kazi na yale mapungufu tumefanyia kazi. Kwa ujumla kwamba mashindano kuna vitu vimetufundisha, kama mimi na wachezaji wangu nini cha kufanya. Hiyo sasa itakuwa ni mimi na wachezaji wangu kwamba tumejifunza nini na sisi tumepata nini katika mashindano haya.
Mimi kama kocha na benchi langu tumecheza mchezo huu, kuna vitu vingi tumejifunza kupitia mchezo huu, lakini pia mchezo haukuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu umeona Simba wanao wamecheza vizuri, game ilikuwa ya kiufundi zaidi. Sisi tulijaribu kudefense kwa sababu ya nguvu ya Simba. Umeona pamoja na kwamba Simba alipoteza mchezo, lakini sio Simba mbaya. Simba iko vizuri, wachezaji wazuri na wamecheza vizuri. Lakini mimi nimependa game imekuwa nzuri kwa upande wangu, wachezaji wangu wameweza kucheza na kusema kweli ni moja ya maandalizi yangu pia kwa ajili ya kuelekea kwenye ligi, lakini mashindano haya sio rahisi, mashindano haya ni magumu, na ndio maana umeona sisi tumeshatoka na Simba ameshatoka, ni kwa sababu ya ugumu wa mashindano. Timu zimejiimarisha zaidi na zimejiandaa zaidi. Tusemee mashindano ni yale yale mazuri, lakini inategemea na timu, kwa sababu sasa hivi ugumu wa mashindano, mechi unaweza kukuta ni mechi mbili kama hivi sasa hivi, mechi mbili na timu zikitoka kwenye hatua hizi zinaenda moja kwa moja kwenye nusu, hazipiti kwenye robo. Kwa hiyo unakuta kuna hiyo ni tofauti. Kwa hiyo timu ni mbili, kwa hiyo mtu unaweza ukadrone hata ukifungwa huwezi kujiuliza. Kwa hiyo game imekuwa ngumu, tunasema mashindano ni magumu, lakini ni mazuri na yameongeza changamoto. Game kwetu sisi haikuwa mbaya kihivyo, kwa sababu wale wachezaji waliocheza wa Simba na wachezaji wetu sisi hawakutofautiana sana. Sisi mechi ya leo imetukosti kwa kupoteza nafasi, sababu tulipata nafasi zisizopungua 4 tulipoteza, lakini kwa wachezaji wa Simba unakuta mfano Mkude ni senior players, anacheza mechi nyingi kubwa za kimataifa, tofauti na vijana wetu ambao sisi tunao wadogo chipukizi. Ukichukulia hata Agban, uwepo wake wa timu kama Simba ni ambao sio kama wamekosea, ni mchezaji mkubwa.
Kubwa, lakini bahati mbaya tu pale nafasi hapati. Umeona ubora wa goalkeeper Beno Kakolanya ameokoa karibuni nafasi tatu au nne. Kwa hiyo bado wale wachezaji wana ubora mkubwa tu, pamoja na kwamba wana wachezaji wawili au watatu chipukizi. Mimi nasema ni wawili kwa sababu fullback namba 2 na wing right wote wale ni wachezaji ambao wanacheza kwenye kikosi kikubwa cha kwanza.
Sio taswira. Na roho mbaya dhidi ya Simba. Eti bao pekee la Simba michuano hii. Yaani mnaweza kufikiri Simba imecheza mechi 5. Eti jamaa
Simba tumezoea wanawapiga mtu wiki bao 7 kwenye mechi moja.
Nasi Yaani katika mechi mbili kufunga bao moja eti ni inaonekana kama vile Yaani inaonekana bao pekee, yani kama vile.
ni bao pekee.
Haya, wewe unaiwekaje?
Wewe unaiwekaje?
Wewe unaiwekaje mkongwe?
Yaani
Maana ukiuliza Simba katika mashindano yote ya Kombe la Mapinduzi walioenda kushiriki, kama kumbukumbu zangu zitakuwa pengine ziko tofauti.
yani,
Nadhani hii ndio michuano ambayo Simba amepata bao pekee, bao moja.
Yaani kundi lina
na hata Yanga leo akipigwa bila kufunga na wao wataondoka kwa historia hiyo.
Kundi lina timu tatu. Kila timu ina mechi mbili. Mechi ya kwanza ukifungwa au ukitoka suluhu, ukafunga mechi inayofuata. Yaani usifanye kama pekee. Yaani pekee inakuja katika, naelimisha kwenye Kiswahili, pekee inakuja yani mechi 5, mechi 4.
Pekee ni pekee tu mkongwe.
Yaani nadhani umeelewa.
Mimi nakuelewa.
Yaani mnavyoweka hizi Simba imecheza mechi nyingi. Alafu imefunga bao moja.
Ngoja nikuulize. Zinachezwa mechi 5. Katika hizo mechi 5, 4 zimeenda suluhu ya bila kwa bila. Halafu likafungwa goli moja katika hiyo mechi moja. Hizo 5 nakwambia 4 wameenda suluhu ya bila bila. Alafu katika hiyo mechi moja wakashinda goli moja.
Hapo ndo pekee.
Unajua hata
yaani hiyo ndo pekee sasa. Ukisikia pekee nafanya kazi ndio hiyo.
Ukiachana na kila kitu hapo mkule. Hata matokeo ya mchezo wenyewe wa jana utasema bao pekee la mchezo. Ndio hilo, si ndio?
Bao pekee la mchezo.
Bao pekee la mchezo.
Bao pekee la mchezo sawa.
Bao pekee la mashindano
michuano hii.
Bao pekee la Simba kwenye michuano ya Mapinduzi Kwa sababu ndo kamaliza.
mwaka huu. Bao pekee ndio bao pekee.
Yaani haijalishi hata kama ulicheza mechi hiyo hiyo moja.
Yaani inabidi
Mkongo anataka tuipunguze punguze makali kidogo hivi.
Okay, sawa. Kidogo mimi nimemuelewa. Mkongo nimemuelewa.
Kataka busara zaidi itumike.
Yaani mimi mmeweka kama vile Simba imecheza mechi 5, 6.
Yaani
muda mwingine kuwa na busara mkuu.
Baadaye tunaweza tukaenda kuangalia ni safu ipi ya ushambuliaji ambayo ilikuwa butu katika mashindano haya kwa kupata mabao machache sana.
Yeah.
Si kuna watu washatoka.
Kuna watu wametoka hawajafunga huko.
Sasa
Kuna watu Lazima kuna watu watakuwa wametoka hawajafunga.
Hawajafunga hata bao moja.
Au KVZ mechi yao ya kwanza ilikuwaje?
Nafikiri ilikuwa sare.
Walipata goli?
Ilikuwa 1-1 kama hicho.
Lakini kwa mazingira halisi kama haya, tafsiri ni nini mkongwe kama tunapata mabao machache? Yaani kuna ukame sana wa mabao. This season unaona kabisa ni timu zimejiandaa vizuri.
Mimi naona Wazanzibari wamejiandaa. Wazanzibari wamejiandaa vizuri sana katika michuano hii. Nimeangalia mechi ya Yanga na KMK, nimeangalia mechi ya ile ambayo nusura wafungwa Azam 1-1 ile.
Yeah.
Yaani Wazanzibari wamekuja wako tough kwenye hii michuano. Na kama Azam walichezesha kikosi chao ambacho ni kama cha kwanza, wote walikuwepo. Dube, sijui nani, Lianga, Sopu, kila mtu.
Sopu.
Afadhali hata Yanga na Simba wana
Yanga sikia wamepandisha watu kwenye boti
Kwa ajili ya mechi gani?
Kwa ajili ya mechi ya leo usiku na mechi
Unnecessary, unajua. Ni wachezaji wao sawa kama wamewapeleka, lakini umpeleke mchezaji leo asubuhi kwa ajili ya mechi usiku, atakupa hiyo performance?
Mpira wa Tanzania anaweza kukupa performance. Kwani
Haya mambo si yalitokea hata last season, hata last season si alikuwepo Edo. Unampeleka mchezaji kwa ajili ya mechi hiyo na yeye mwenyewe anakuwepo, lakini hakupi ile performance, na mwisho wa siku ndio unaonekana umefungwa ukiwa na timu yako iliyokamilika.
Kitu cha msingi, kwa nini
Nini pengine labda kimewaangusha Simba licha ya ushindi? Nini kimewaangusha Simba kwenye performance yao kwenye mashindano?
Wewe unazungumzia kuangushwa kwa Simba ni kwa sababu ametoka, si ndio? Ndio tournament ilivyo, lazima watu watoke ili hatua zingine ziendelee. Ni calculation. Wamepoteza mchezo wa kwanza, off you go, ndivyo ambavyo inakuwa. Yaani ni mahesabu tu yameenda hivyo. Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana kwamba nini kimewaangusha Simba, kwa sababu we all know hawajachezesha kikosi ambacho ukisema uhitaje Simba ndio kinacheza.
Yeah.
Kwa hiyo hata wao wenyewe Simba ukiwauliza nini kimewaangusha wanajua, mashabiki wenyewe nao ukiwauliza wanajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi sana.
Lakini kitu cha kujifunza hapo ni kwamba Bado kuna gap kubwa sana kati ya wanaoanza na wasioanza.
Yeah.
Yeah, na ilikuwa swali langu linafuata hapo, ilikuwa linafuata hapo, endelea. Na swali lenyewe pamoja kwa sababu tayari ushagusia hapo, hata katika mazungumzo pia ya kocha Juma Mgunda anasema waliona wameona. Walikuwa watu wanalalamika kwamba baadhi ya wachezaji hawapewi nafasi, sasa wamepewa nafasi. Walioona wameona, aliyeperform ameonekana. Sasa nakuja hapa kwa
Hivi ni kama nani mperform katika kikosi cha Simba au Yanga katika wao ambao wanasema huyu bwana inabidi
mimi kwa Simba Kennedy Juma fanya vizuri sana.
Kennedy Juma always.
Fanya vizuri sana.
Kennedy Juma, kuna siku nani nilikuwa naongea naye sikumbuki vizuri, lakini tulikuwa na topic moja ilikuwa inamgusia Kennedy Juma nadhani.
Bonge moja ya beki yani. Ndio. Yeah.
Akasema ni mchezaji ambaye yuko benchi tu Simba na nini, tulikuwa tunazungumzia safu ya ulinzi. I think sijui tulikuwa na Hans pia tulikuwa tunazungumzia safu ya na Choko.
Yeah, tulikuwa na Chuku hapa.
Nikasema kila klabu kubwa inahitaji mchezaji kama Kennedy Juma.
Ndio.
Mchezaji ambaye ukimweka uwanjani anafanya kazi yako na hana kelele hata akikaa nje.
Yeah.
Yaani ni tunasema ni mtu mmoja ambaye yuko loyal kwenye timu, anafanya kazi yake vile ambavyo inatakiwa. Wakati wa nyuma kidogo hata Ferguson alikuwa na akina O'Shea, akina Wes Brown, wale ndio walikuwa kazi yao.
Yeah.
Umeelewa? Yaani ukimweka pale anakufanyia kazi yako, ukimwambia swala la nje anakaa nje anatulia, humsikii kupiga kelele, anafanya tu kile ambacho anaweza kufanya. Kwa Kennedy, sikumbuki mechi gani ambayo Kennedy kapewa alafu kafanya ovyo. Lakini when it comes inavyokuja kwenye kupanga sasa kikosi cha kwanza cha timu, Kennedy atakuwa yuko nje na akatulia tu.
Yeah.
Ila ukimweka anakupa kazi kiasi cha kwamba anakupa doubt ya kwamba okay, next match ni mwanzishe au inakuwaje au
Kennedy ni bora kuliko yule Ouattara.
kuliko Ouattara.
Maana namuona kuna wakati anakuwa kama chaguo la tatu.
Ouattara ni mzuri.
Hiyo ana matatizo gani?
Nadhani ni maamuzi tu ya mwalimu mwenyewe.
Pia alipata injury.
Mbona watu wanasema ni mzito, sijamchunguza sana.
Unajua sijui namna ambavyo watu wana analyze mpira. Uzito wanauchukuliaje? Unajua mimi ninachokipenda kwa Ouattara ni anticipation. Watu wanapenda beki naye awe na kasi kama ya winga. Beki wa kati awe na kasi kama ya winga. It's impossible. Ouattara kasi yake ni very moderate. Yani ni moderate, sio ndogo kama ambavyo mtu mwingine anaweza kafikiria. Lakini ukitaja beki ambaye anafika kwenye maeneo ya hatari kwa wakati, Ouattara anaweza kawa anaongoza kuliko mabeki wote wa Simba. Kwa sababu kajijua hana kasi kubwa, anticipation yake ndo kubwa. Yani kuanticipate kwamba hatari inaweza ikawa hapa, kunusa zile hatari. Hata ukiangalia kwenye mechi kadhaa zile ambazo alikuwa amefanikiwa kucheza, yeye ndio beki ambaye alikuwa anafanya clearance nyingi katika maeneo ya hatari, kama utakuwa unakumbuka. Kuna mistakes nyingi ambazo anakuwa anazifanya Inonga na watu hawaziangalii. Unajua kuna wakati Inonga anategemea sana kasi yake na tackling zake. Alafu kuna siku atakutana na mtu atamfanya vibaya. Na kuna siku waga anatoa misese kwa sababu ya hiyo hiyo too much confidence sometimes inapelekea kufanya vitu kama hivi. Me I think Ouattara hana kasi kubwa ndio, lakini ana anticipation kubwa. Yaani ile kuanticipate kwamba kunusa zile hatari kwamba itatokea wapi, na anakuwa kwenye hilo eneo la tukio kwa muda. Hatumii muda mwingi kufanya recovery wala umuoni kama yuko kwenye distance ya mbali, sehemu ambayo atalazimika yeye kukimbia. Kwa hiyo ukishacheza hivyo ndio watu wanaanza kusema hauna kasi. Yaani watu wanataka kuona ukikimbia, lakini hawaoni kama wewe ulikuwepo kwenye eneo la tukio kwa wakati. Wanataka kuona ukikimbia, yaani ulikimbizana na fulani, ulifanya hivi na fulani. No, that's yani muda mwingine anafanya mchezo kuonekana mrahisi, ndio maana naye anaonekana hafanyi kazi.
Yeah, Nasoro Kapama naye pia angalau kuna kitu amekionyesha. Si wow kivile sana, nadhani jicho lako limeona pia Nasoro. Kwa Nasoro Kapama kuna sehemu muhimu ambazo alikuwa ana clear mipira ile ya hatari, kiasi chake ameonyesha performance nzuri.
Yeah, sio mbaya sana, lakini sasa
Neno sio mbaya sana.
sio si na uhalisia wa tournament zenyewe si hauwezi ukakupa picture kamili ya ubora wa mchezaji, alafu hadi useme kwamba ilikuwa, yani hadi ukisema zilikuwa ni tournament nzuri sana kwa Nasor, maana yake ni kwamba hata tukirudi kwenye ligi awe kawaumiza vichwa baadhi ya masenta back wa Simba, lakini bado hajawa na ile performance ambayo unasema sasa labda Henok ama Josh ataanza kufikiria sasa kuna mtu ambaye anaweza akanifikirisha, inawezekana labda akaichukua nafasi yangu kwa kile ambacho amekifanya kwenye mechi mbili za Mapinduzi. Kwa hiyo bado haijatokea sana hiyo kulingana na alichokifanya, lakini kulingana na uhalisia wa tournament zenyewe, jinsi gani ambavyo mnaweza mkawa tested, kuna utofauti wa Mapinduzi na ligi, na Tournament zingine ambazo Simba anaenda kuzifanya.
Yeah, takwimu zangu hapa zinaonyesha Jonas Mkude mara ya mwisho kuanza katika kikosi cha kwanza ilikuwa ni Novemba 9, mechi dhidi ya Singida Big Stars. Baada ya hapo zimepita karibu mechi 10 hivi, na michezo miwili hii amepata fursa ya kucheza. Pengine jicho lako Nasr Alfani, maanake maneno ni mengi kweli kweli, wengine wakibainisha kwamba Jonas Mkude amekwisha, Jonas Mkude sio yule. Wewe unasemaje juu ya michezo miwili kwa Jonas Mkude? Alafu kuna swali nitakalomuuliza pia legendari Edo Kumwembe, kwa sababu nakumbuka pia hata issue ya John Bocco pia tuliwahi kubainisha hapa, ndio ulimsikia mkongwe jana eh. Karibu sana katika swala la Jonas Mkude.
Yani unajua mimi inakuwa ngumu kwangu kutoa yani kutoa ule uhalisia kabisa wa mchezaji hizi tournament kwake zimeendaje, kwa ajili kwanza ni mechi mbili, alafu tunazungumzia timu ambayo haijawa na ile performance ambayo labda kwenye hizo mechi mbili wameperform vile, alafu hata kwa mchezaji mmoja mmoja sio wachezaji wengi ambao wameperform kwa kiasi kile. Ndio maana hata tulipokuwa tunazungumza kwamba nani kaperform vizuri, tukaishia kwa Kennedy Juma. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukamsema mchezaji fulani mbona performance yake haijawa nzuri, kumbe ni kwa ajili pia overall timu nzima haijawa nzuri. Saa nyingine pia mchezaji huwa anahitaji wenzake wafanye vizuri na ili na yeye uone ule uzuri wake, haswa kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo, maanake yeye ndo ambao atapeleka mipira mbele. Sasa kama anapeleka kule mbele mipira alafu bado inakuwa haitumiki vizuri, saa nyingine hata kuona ubora wake inakuwa ni ngumu, tofauti na mchezaji ambaye anafanya kazi ya ulinzi. Saa nyingine mchezaji ambaye anafanya kazi ya ulinzi hata kama timu haichezi vizuri, unaweza kuona ubora wake labda kwa kufuta baadhi ya madhaifu ambayo yameonyeshwa na wenzake, jinsi ambavyo washambuliaji wa timu pinzani wanapata urahisi kumface na yeye anakuonyesha kwamba mimi naweza kuequalize hizo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi binafsi kutoa full judgment kwa baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wamecheza kwenye tournament hizi inakuwa ngumu kiasi fulani.